Yes, bana, na hayo ndiyo maandalizi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utafanyika muda mchache kutoka hivi sasa tunavyozungumza, majira ya saa 11 ikiwa ni leo Septemba 12, katika uwanja huu huu ambao tunaona maandalizi yanaendelea. Ukitizama Rivers United wanaenda kwenye maandalizi hayo, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nao tumeona wakifanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, mchezo ambao ni mgumu na utakuwa ni mchezo wa kusisimua, na hasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans changamoto imeonekana kutokuwepo kwa mashabiki katika mchezo huo. Lakini all in all, changamoto nyingine ambayo imeonekana ni huyu mchezaji wa Rivers United ambaye yeye ameonekana akiwa na jezi ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa na wazungumzia Simba Sports Club, na hii ni taarifa ambayo imetrip sana na imetembea sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata baadhi ya media kubwa barani Afrika wameweza kuripoti tukio hili la mchezaji wa Rivers United ambao ni kiungo huyu akionekana kuivalia jezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuishika na kupiga nayo picha ili hali kama amesajiliwa fulani hivi na klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kimezua maswali kwenye social media, kwa nini huyu mchezaji afanye hivyo? Lakini pia ukitizama wengine wanasema ni zawadi, pengine amepelekewa, amepata hiyo zawadi, na wengine wanaona ni kwenye mambo ya kisaikolojia zaidi, inawezekana ndio ikawa hivyo, kwa sababu ukitizama anacheza na saikolojia pengine ya wachezaji ama Dar es Salaam Young Africans, kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akawatoa nje ya reli. Lakini hata sisi tuliona katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba, mchezo ambao Simba alikuwa mwenyeji hapa jijini Dar es Salaam, aliyekuwa nahodha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans alienda kubadilishana jezi na Walter Bwalya Binene, kama ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya wao kutumika katika ligi moja pale nchini Zambia, na pengine walikuwa wanafahamiana. Kwa hiyo walifika katika kambi ya Al Ahly ambao walikuwa wamefikia Hyatt Regency na walienda kubadilishana jezi na Walter Bwalya Binene. Ilionekana picha Walter Bwalya akishikilia jezi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni ya Lamine Moro, na Lamine Moro akashikilia jezi ya Walter Bwalya ambayo ni ya Al Ahly, picha ambayo ilitrend pia na ikaonekana ina changamoto zake kwa mashabiki wa Simba na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo anakuja huyu kiungo wa Rivers United ya Nigeria, na mwenyewe anaonekana ameshikilia jezi ya klabu ya soka ya Simba ambao ni wapinzani watani wa jadi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na wanakwenda kucheza na Yanga muda mfupi unaokuja. Hiyo inaleta picha gani? Ni mambo ya kisaikolojia. Endapo Yanga wakiingia kwenye mtego wa mchezaji kama huyu, kama lengo lake ni la kuharibu psychology ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, anaweza akawin. Lakini kama wakichukulia ni changamoto tu ama ni vitu vya kishabiki, kama ameamua kufanya hivyo, basi wanaweza wakaachana nayo na wakastick kwenye mipango yao na kuhakikisha wao wanakwenda kupata alama tatu. Hivyo tumekuwa na kawaida hiyo ya kuona hata Ulaya huwa zinafanyika kujaribu kuwatoa wachezaji kisaikolojia. Tumeona hata katika timu kubwa, kwa mfano unaweza kwenda kucheza na Manchester City, watu ile timu pinzani inayokuja pale inaifanyia figisu Manchester City kwa kuitaja Man United katika mahojiano ama katika press conference ili kuweza kuiondoa katika reli, lakini mwisho wa siku inakuaga tu ni tricks. Mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua ni nani anakwenda kupata matokeo, na kisha tunasubiria mchezo wa marejeano ili kujua ni nani atasonga mbele kwa aggregate katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa leo, lakini pia ule mchezo ambao utachezwa kule nchini Nigeria. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo imeweza kujitokeza, lakini mwisho wa siku kama tulivyosikia, maandalizi kwa upande wa Yanga yanaonekana kuwa perfect, yako vizuri, wanaonekana kuwa na ari, lakini pia changamoto ambayo tumeizungumza mapema ni ya kutokuwepo kwa mashabiki, ila ni jambo la kawaida kwa sababu Yanga ina professional players wengi ambao wameshakutana na hii kadhia ya kucheza bila mashabiki. Kwa timu kama timu, nafikiri Yanga itakuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu ili janga la COVID-19 kucheza bila mashabiki, kama niko sahihi, itakuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza bila mashabiki. Lakini kwa wachezaji personally watakuwa wameshacheza bila mashabiki kwenye michezo mingine tofauti, kwa sababu ukizungumza wachezaji wengine hawa kina Mukoko Tonombe wameshacheza bila mashabiki kwenye timu ya taifa ya Kongo, lakini hawa wengine kina Moloko, hawa wengine ambao wameshacheza bila mashabiki kule AS Vita Club. Lakini pia Wachezaji wengine ambao ni professional players kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto ameshacheza bila mashabiki katika timu ya taifa ya Tanzania. Kama unakumbuka mchezo uliopita dhidi ya Madagascar walicheza bila mashabiki na kulikuwa na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kule ndani. Kwa hiyo ukitizama kiundani individually wachezaji wengi hawataathirika na hiyo kucheza bila mashabiki, bali kama team labda strategy yao walikuwa wamejipanga kupata vibe kutoka kwa mashabiki, inaweza ikawa na impact ndogo tu, lakini mwisho wa siku ni kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na changamoto hiyo na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, ushindi mzuri wa magoli mengi katika uwanja wa nyumbani, ili iweze kuwa ni tiketi nzuri ya kushikilia mkononi na kutanguliza mguu mmoja mbele katika hatua ya kwanza, wakati ambapo wanaenda kurejeana kule nchini Nigeria dhidi ya Rivers United. Ukitizama mambo mengine yote tutakuja kukusimulia hapa mchezo ambavyo utakuwa, kwa sababu sote tutaenda kufuatilia kwenye luninga, alafu tutakuja kuona mambo yalivyokwenda. Nipe komenti yako kuhusiana na mchezaji huyu wa Nigeria ambaye ameonekana kuishika jezi ya Simba.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.